Lazima ndugu yangu ujue wewe ni nani, mimi ni nani. Ukijijua wewe ni nani, identite yako ni nani ndani ya Kristo, hakika utafanya mambo yote pasipo woga, pasipo haya, utafanya mambo yote na ujasiri. Paulo alikuwa anajijua. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 6:17, Paulo akasema, mtu asinitaabishe kwa maana nachukua mwilini mwangu chapa za Yesu. Ndugu yangu, ukijua wewe ni nani, Kristo iko ndani yako, wewe uko kiumbe kipya ndani ya Kristo, wewe umezaliwa upya ndani ya Kristo, utafanya mambo yote na ujasiri, sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Utajua ya kuwa una nguvu, una uweza, una mamlaka, una puissance, na utajua nguvu iliyo ndani hata ya kinywa chako. Na ndio maana utajitahidi maneno mabaya yasiyo yanatoka kinywani mwako. Neno baya lisitoke kinywani mwako, maana mkinywa yako muko pouvoir ya kujenga, ya kuumba, ya kubariki, ya kulaani, maana muko nguvu za ajabu. Na ndio maana mimi natafuta kukuomba, kukwambia uwe mlinzi, sentinelle wa nyumba yako, wa maisha yako, wa jamaa yako, wa nchi yako, ili maneno utakayotoa kinywani mwako yapate kuwa na mafanikio ndani ya kinywa chako. Uwe na maneno mazito ya nguvu kwa ajili ya maadui zako. Maadui wanapokuja kukuharibia maisha ya watoto wako, ya nyumba yako, ya jamaa yako, ya nchi yako, unakiri kama vile wenzetu wa kale, na Mungu anatenda. Sababu mara katika jamaa wengi wameisha choka, wengi hawajui kuomba, wengi wameshindwa, wengi hawawezi, hawana nguvu, lakini Mungu anakuwa anahitaji hata mtu mmoja ili apate kuokoa, ili apate kusaidia. Uwe mlinzi wa jamaa yako, wa maisha yako, wa nyumba yako, wa nchi yako. Ninakusihi sana, usijidharau, usijidharau. Mungu akusaidie na ujijue wewe ni nani. Mungu akubariki.